Ni vitu ambavyo awaibia watu wapo kwenye hivi mbele ya macho yao. Ntilie mimi milioni 40 alafu nitakulipa. Kwa hiyo kuchangia, ukichangisha kwa ajili ya Damaji halali, lakini ukichangisha kwa ajili ya markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah haramu. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli Allah amewaondolea hata ile baraka katika maneno yao. Hawana khair. Hawana khair, ni watu wanataka mambo ya kimaslahi maslahi. Wanadhani kwamba ukizungumza, alafu sema unamzungumza Barahiani kwa hii Barahiani uwizi wake uko wazi. Nani asiyejua? Ni vitu ambavyo awaibia watu wapo kwenye hivi mbele ya macho yao. Ntilie mimi milioni 40 alafu nitakulipa. Ule msikiti wa Moshi ulivyojengwa, umejengwa kwa pesa za watu, kwamba mtu akopeshe ili alipwe. Pesa imelipwa kabaki nayo, hataki kuitoa. Na haya wameandika waliofanya hivyo, waliofanyiwa hayo wameandika, yapo na makala yameandikwa, sikuandika mimi. Mimi nimetoa kwa account number hii na hii na hii, na wale Waarabu walipokuja wakathibitisha, sisi tumekupa. Ziko wapi pesa? Umempa nani? Asema nimempa huyo. Akatafuta mtu tope, huyu nimempa huyo. Au aonea tu. Sasa ule ulikuwa ni wizi wa macho macho, wa wazi wazi. Akamwishiria mtu pale kwamba huyu ndo nimempa. Akhi mmoja, ule akhi akamwambia umenipa mimi? Akasema umenipa mkononi au umenitilia kwenye akaunti yangu? Sasa kwa sababu Allah tayari kashamuondoshia ile, akataka kumbana sasa. Akasema nimekutilia kwenye akaunti yako. Ah, sawa. Ipi hiyo? Akasema sio MBC. Akamwambia sawa. Twendeni benki tukaangalie benki statement. Ah, wajua sio hivi. Ah, twendeni tukaangalie benki statement, kwa sababu ukiingiza pesa kwa mtu rekodi yake inabaki. Ukitoa, withdraw pesa nini yake inabaki pale. Kama umetoa kwa njia ya ATM au umetoa kwa mhudumu pale benki, vyovyote itakavyokuwa rekodi itakuwepo. Kwa itaonyesha mpaka saa na dakika fulani, saa fulani umetoa kiasi fulani kwenye akaunti fulani, namba fulani fulani ya akaunti. Itaonyesha. Sasa wewe si umemwekea huyo, twende. Hajaweka ndururu moja. Sasa huwezi kufananisha na mambo kama haya. Wizi hakuna, wizi hakuna, utapeli. Khalas, alhamdulillah, nahmadullah ala dhalik. Tuomba Allah atukinge sisi na vipato vya haramu, atutosheleze na halali yake na atukinge na haramu, na atubariki katika umri wetu na maisha yetu na elimu yetu na vipato vyetu, mpaka wajinga wadhanie kwamba sisi ni matajiri, mpaka ifike wakati wajinga wasiojua wadhanie kwamba sisi ni matajiri, kwa namna Allah atakapotutosha na riziki zako. Naona tungeishia hapo, ingekuwa ni bora zaidi, lakana khairan lana. Hata kusema kitu sasa una taalik. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.